Nakushukuru sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI, na leo ikiwa ni Juni 5 mwaka 2026. Leo ni siku ya mazingira duniani kimsingi, na vile vile leo ni siku rasmi ya kidunia ya kupiga vita uvuvi haramu na vitendo vyote ambavyo haviruhusiwi vinavyofanyika kwa nia ya kuvua samaki lakini ambavyo haviruhusiwi. Sasa leo dunia inaadhimisha siku hiyo. Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba vile vitu vyote viumbe vyote vinavyopatikana majini kule basi vinaendelea kuwa salama, hususan samaki, kwa sababu samaki ana faida nyingi sana kiuchumi, kiafya, mambo kibao tu. Na mazingira ndo kila kitu. Tunapoongelea mazingira ndo kila kitu, kila kitu, kila kitu. Sipo hapa kwa sababu ya mazingira mazuri, wewe upo hapo unatazama kwa sababu mazingira yamelindwa vizuri zaidi. Sasa leo tuangalia pia matumizi sahihi ya maji, upangaji wa bei za maji, lakini pia ni kwa namna gani tunaweza tukavilinda vyanzo vya maji. Nimejitahidi sana, hatimaye nimefanikiwa kuwa na wageni wangu hapa ndani ya studio ili kuweza kujadili hili la matumizi sahihi ya rasilimali ya maji, lakini pia upangaji wa bei ya maji, lakini pia kulipia maji, lakini pia kulinda vyanzo vya maji. Nipo na ndugu yangu Yusufu Katopola ambaye ni mkurugenzi mtendaji SHUWASA. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Na nashukuru sana kuona kwenye kipindi, si mara yako ya kwanza na si mara yako ya mwisho. Karibu sana kwenye kipindi hapa nyumbani kwako.
Asante sana.
Pamoja na ndugu Yusuf nipo pia na Bwana Ruben Mwandumbya, ni mkurugenzi huduma kwa mteja SHUWASA. Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Naam. Sasa kwanza leo ni siku ya mazingira, pengine lolote la kuwaambia wananchi kuhusiana na kuyalinda mazingira. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana. Ya, ni kweli leo Juni 5 ni siku ya mazingira na sisi Wizara ya Maji kwa kushirikiana na ofisi ya Makamu wa Rais
Ndio.
tuko Dodoma.
Ndio.
Dodoma pale Wizara ya Maji imeandaa vitu vikubwa sana kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani.
Ndio, ndio.
Na sisi pia SHUWASA tumetuma mwakilishi na tutakuwa tuko pale.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa ujumla nitaka tu niseme ni muhimu sana kwa jamii kutunza mazingira kama ulivyosema katika utangulizi.
Ndio.
Mazingira yanahusisha vitu vingi sana.
Ndio.
Lakini nikizungumzia eneo ambalo sisi tunalihudumia la maji, kama unavyosema maji ni uhai.
Ndio. Ndio.
Lakini pia sio tu kwa maji safi ambayo tunatumia kwa shughuli za kawaida za kibinadamu, kuna uondoshaji pia wa huduma za maji taka ili kuhakikisha miji inakuwa safi lakini pia salama.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo sana sana na mimi nitumie nafasi hii kuiasa jamii tuendelee kutunza mazingira, kwa sababu kadri mazingira yanavyokuwa safi na sisi pia maisha yetu ndivyo yanavyokuwa salama na mazuri, na dunia inakuwa sehemu salama ya kuishi pia.
Ndio. Sana nashukuru sana mkurugenzi. Na Bwana Ruben, pengine walau hata kwa ufupi ujumbe wako siku ya mazingira duniani leo, karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kweli kama alivyokushasema mkurugenzi mtendaji wa SHUWASA, sisi katika shughuli zetu hizi za maji sehemu kubwa zaidi ya asilimia 90 tunahusika na mazingira. Yaani ili uwepo wa rasilimali maji uwepo unategemea mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo mazingira ndio swala la msingi, ndio namba moja.
Ndio.
Baadaye tunapata hiyo product sasa, hiyo nini, hiyo bidhaa inayoitwa maji ambayo sasa ni kila kiumbe inategemea.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye swala la kutunza vyanzo au kutunza mazingira, hili ni haliepukiki na ni jukumu la kila mmoja wetu kwenye jamii.
Ndio. Sawa. Sawa. Na ndio ujumbe. Na kimsingi mtazamaji, tunakuomba pia na wewe ujitahidi sana katika kuhakikisha kwamba maji yanalindwa kwa gharama yoyote ile, na kwa hivyo wote ili kuweza kuendelea kunufaika nayo. Bila maji hakuna maisha. Sasa pia pamoja na hili, nimeona juzi pia SHUWASA imetangaza bei mpya ya maji. Sasa nyie mpo hapa na kimsingi niliwaomba mje hapa, mmefika. Niliona pia sasa mkawaambia watu kwamba kwa sasa hivi kwanza bei ipoje, na baada ya kutangalia kwamba nini ambacho kimetupeleka huko, kitawasaidiaje wananchi na wanatakiwa kufanya nini na wameshirikishwa kwa kiwango gani. Karibu, karibuni.
Okay. Asante sana Bernard. Kwanza nilitaka tu niseme utaratibu wa kufanya mabadiliko ya bei za maji ni utaratibu wa kawaida katika mamlaka za maji zote nchini.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa kawaida mamlaka za maji huwa zinaandaa kitu kinaitwa mpango wa biashara ambao mwanzoni ulikuwa unaandaliwa miaka 3 na tunawasilisha katika mamlaka tofauti tofauti.
Ndio.
Ukishapitiwa, ukishathibitishwa, tunapewa hiyo nafasi ya kuandaa bei za maji ambazo hizo zitatupelekea sisi kutekeleza huo mpango wa biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi pia SHUWASA mwaka 2022 ndio tuliandaa mpango wetu biashara wa miaka mitatu, kwa maana kuanzia mwaka wa fedha 23/24 na ilikuwa unaenda mpaka mwaka wa fedha 25/26.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya ule mpango wetu wa biashara kupitishwa, tulianza huo mchakato wa kupata bei mpya za maji. Sasa katika ule mchakato wa bei za maji tulifanyaje mpaka tukafikia kupata hizi bei za sasa hivi?
Ndio.
Labda mwenzangu Ruben hapa anaweza akafafanua vizuri zaidi mchakato huo.
Ndio. Mchakato ulikuwaje Bwana Ruben?
Nashukuru. Kwenye maandalizi ya bei mpya za maji ambayo kama alivyotaja hapa mkurugenzi mtendaji wa SHUWASA, huwa inaanza na mpango wa biashara,
Ndio. Ndio.
kwamba mnatarajia taasisi au shirika hilo litatekeleza majukumu gani katika ndani ya hiyo miaka mitatu, na utekelezaji wa hayo majukumu au miradi ambayo inaingia kwenye huo mpango wa biashara inategemea fedha. Kwa hiyo mnaanza kuangalia kwanza, hata kabla ya kuanza kufanya mpango wa biashara, mnaanza kwanza kuangalia hali ya huduma ikoje, mahitaji yakoje. Je, tunahitaji nini ili tuweze kufikia, labda kama hatuyafikia hayo mahitaji sasa hivi tunataka tuyafikie ndani ya miaka mitatu, tunahitaji nini? Kwa hiyo ndio natakiwa muangalie kama kuna maeneo hayajafikiwa na huduma, lazima mfanye mchakato wa kuangalia gharama za kufikisha hizo huduma na nini, ndio tunaingiza kwenye mpango biashara.
Okay.
Lakini kabla tujaanza hizo prosesi zingine ambazo ni official, ni lazima tuombe ruhusa kutoka Wizara ya Maji kwamba Mamlaka ya Maji Safi Shinyanga inaomba kufanya maboresho au mabadiliko katika bei za maji kwa sababu kadhaa zinatajwa pale.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo wizara aidha inaweza kutoa ridhaa kuendelea au inaweza ikatoa labda agizo kwamba hilo nani zoezi hilo kwanza lisubiri. Lakini utaratibu ni huo, unaomba wizarani, ukisharuhusiwa, unaporuhusiwa mamlaka anaruhusiwa pia na mamlaka mdhibiti EWURA kwamba mamlaka fulani inaruhusiwa kuanza kufanya mabadiliko ya bei.
Ndio.
Kwa hiyo ikisharuhusiwa na taarifa hiyo ipo EWURA, sisi tunaanza au mamlaka inaanza kuandaa huo mpango biashara kwa ajili ya kuweza kupata sasa mahitaji ya bei, lakini na gharama za wakati huo ni kiasi gani. Kwa hiyo sisi kama SHUWASA kwenye bei hizi tunazozizungumzia sasa hivi tuliomba hiyo ruksa Wizara ya Maji, ilikuwa ni mwezi wa 9 Septemba 2022.
Ndio.
Na mwezi Oktoba tukawa tumepata hiyo ruksa ya kuendelea na mchakato.
Ndio.
Kwa hiyo tumeanza huo mchakato Oktoba 2022, tukamaliza huo mchakato wa kuandaa sasa mpango biashara. Ilikuwa ni mwezi wa 3 2023 tukauwasilisha EWURA. Kwa hiyo mpango biashara ukishawasilishwa EWURA, kwa sababu mpango biashara huwa unaendana na mapendekezo ya bei pia. Yaani ni nini mnahitaji na ni bei kiasi gani zinaweza kukidhi utekelezaji wa mpango biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuliwasilisha EWURA 2023.
Ndio.
Lakini kwenye ukishawasilisha EWURA, wao nao wanaendelea na taratibu za kitaalamu kuangalia kilichowasilishwa kiko sawa, gharama na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Ni mchakato mrefu kidogo, na huwa unachukua kwa muda wa kawaida au wa chini, au tuseme ule wa kawaida ni miezi 6.
Okay.
Kwa hiyo hata bei za maji au kuanza kuandaa hii mipango biashara, mnatakiwa mamlaka ianze miezi 6 kabla zile bei kufika ukomo wa matumizi.
Okay.
Ili inapofika hiyo miezi 6 mnakuwa labda tayari mmekushapata mwelekeo wa bei zingine. Kwa hiyo tuliziwasilisha mwezi wa 3 2023, ambao unakwenda, hizo ni taratibu za ndani sasa. Lakini kwenye ushirikishwaji sasa wa wananchi kwamba tumewashirikisha vipi?
Of course. Ehe. Maanake ndio swali lilikuwa linakuja.
Yeah.
Mara nyingi wananchi pia wanapenda sana kushirikishwa kupitia njia mbalimbali kimsingi.
Yeah. Sawa sawa.
Sasa nitamani pia nijue, kwa sababu inawezekana kuna mamlaka nyingine pia labda zikaja zikafanya mnachokifanya nyie au lakini nitaka kujua pia ni kwa namna gani pia wananchi, wadau mbalimbali, ukiacha EWURA ambao ni serikali kimsingi, wameshiriki katika hili. Karibu.
Asante. Kwa hiyo baada ya hizo taratibu za ndani, hatua ya mwisho huwa inakuwa ni kuwashirikisha wananchi au wadau mbalimbali.
Okay. Ndio.
Na hiyo hatua huwa inaitwa ni taftishi au inquiry kwa lugha ya kigeni.
Okay.
Kwa hiyo zoezi hilo sasa la taftishi ni la mwisho ambalo Pia hilo sasa husimamiwa na mamlaka ya udhibiti EWURA, hatufanyi sisi mamlaka.
Okay, EWURA. Ndio.
Kwa hiyo EWURA wao watakuja kwenye eneo hilo la huduma, watafanya matangazo almost sio chini ya siku 3 kuwapa taarifa wananchi sasa kwamba tarehe fulani kuanzia muda fulani tutakuwa na zoezi la SHUWASA watawasilisha kwenu wananchi mapendekezo ya bei mpya za maji au maboresho.
Ndio. Wananchi.
Kwa hiyo mnaalikwa wote, ile general public wote, yani aina tofauti tofauti za wateja hao. Wanaandaa pale ukumbi, wanasimamia wenyewe hilo zoezi. Haturuhusiwi mamlaka kufanya chochote kwa sababu kiutaratibu unaweza ukaamua kualika watu ambao watakuja kufanya utetezi kwamba bei ni sawa.
Okay. Okay, ndio, ndio.
Kwa hiyo wanaalikwa watu randomly. Kunakuwa na kikao kinasimamiwa pale, sisi tuna au mamlaka inawasilisha zile bei, itawasilisha na sababu kwa nini kuna mabadiliko. Kwa hiyo wale wananchi watayaona, alafu baadaye kutakuwa na muda ya wananchi au wale waalikwa kuuliza maswali, kutoa ufafanuzi, kero, yani kila kitu mwananchi ambacho anaona kwamba kinaweza kikasababisha labda hii bei isipande, labda mnapoteza sana maji, tunzeni yale maji yasipotee ili yatumike, zile ni fedha na nini. Kwa hiyo baada ya tafutishi, zoezi linalokuwa hilo of course ni zoezi la mwisho. Kwa hiyo baada ya hiyo tafutishi sasa, kinachofuata mamlaka inatakiwa iwasilishe majibu ya zile hoja ambazo ziliibuka kwenye mkutano. Alafu EWURA pale wanapima, wanaangalia kama hoja hii kweli ikifanyiwa kazi inaweza ikapelekea labda kuokoa upotevu wa maji ambao upo au kuweza kupunguza gharama. Labda kuna eneo mamlaka imependekeza itumie fedha nyingi labda bila sababu, wanasema kwamba hapa itabidi fedha zipunguze, lakini mboreshe kitu hiki hapa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hilo zoezi ndio la mwisho ambalo pale Shinyanga tulilifanya, ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 8 2023. Sasa hiyo ndio huwa inakuwa hatua ya mwisho. Tukishawasilisha majibu ya hoja, tunasubiri sasa kupewa ridhaa baada ya mchakato sasa kukamilika kule wandani kule kwenye mamlaka ya udhibiti. Tunasubiri ridhaa sasa kwamba bei ambazo mtatakiwa mamlaka mtumie ni hizi hapa, na mara nyingi huwa hazifanani na zile ambazo mnakuwa mamlaka mmeomba.
Ah, okay.
Ya, sio rahisi. Yani ukaomba kwamba naomba niuze mita moja ya ujazo shilingi 1000, alafu ikarudi hiyo hiyo kwamba mtauza hii au ikaongezeka.
Okay. Okay.
Hapana, mara nyingi huwa inakuja imepunguzwa kwa kiasi kikubwa.
Sawa. Kwa hiyo kwa sasa tuna bei mpya, si ndio, ambazo zimeruhusiwa. Sasa pengine kuna watazamaji ambao wanatazama kwa hivi sasa, wapo Shinyanga, wapo labda walikuwa safari, labda wapo Mwanza, lakini wakazi wa Shinyanga hawakupata kufahamu pengine. Najua kuna njia ambazo zinatumika pia kuwapatia taarifa sasa hizo za mabadiliko. Karibu sasa waweze kujua pengine, lakini pia wapate taarifa pia kupitia katika kipindi hiki. Karibuni.
Sawa. Asante sana. Kama alivyoelezea mwenzangu Ruben, kimsingi sasa ridhaa ilitolewa kwenye gazeti la serikali la tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu 2026.
Ndio.
Kwa hiyo tuna bei hizo katika makundi hayo tofauti ambayo ni wateja wa majumbani, taasisi, wateja wa biashara, viwanda, lakini viwanda ambavyo vinazalisha maji ya chupa, lakini pia tuna yale tunayoyaita magati au vile vituo vya kuchotea maji vya jumuiya. Kwa hiyo nikilizungumzia lile kundi ambalo ni kubwa ambalo sisi SHUWASA pale tuna wateja takriban 35,000, lakini asilimia karibu 95 ya hao ni wateja wa majumbani.
Ndio. Ndio.
Bei imebadilika kutoka shilingi 1740 na sasa kuanzia tarehe 1 Julai itakuwa shilingi 1840 kwa kundi hili ambalo ndio kundi kubwa zaidi la watumiaji wa majumbani kama mimi na wewe Bwana Bernard.
Okay. Watumiaji wa nyumbani hao. Domestic users. Okay. Okay, kutoka 1740 kwenda shilingi 1840.
Yeah. 740 na itaenda kuwa na 40.
Okay.
Lakini kundi la pili ambalo pia lina watumiaji wengi ni hili tunaloita magati. Magati ni vituo vya kuchotea maji vya pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanaenda pale wanalipa pesa wanachota maji. Hapa bei imebadilika kutoka shilingi 1500 na sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu itakuwa shilingi 1670
Na sabini.
Okay.
katika kundi hili la magati. Kwa hiyo kwa makundi yaliyobakia ya mengine naomba tena mwenzangu Ruben hapa hayataje.
Sawa, Bwana Ruben wala huku.
Naam.
Sawa, nashukuru.
Tuweze kujua.
Tuna mkurugenzi ametaja makundi mawili Lakini kwa jumla tuna makundi 6.
Okay.
Kwa hiyo kuna makundi yaliyobaki haya, kwa mfano taasisi. Taasisi zote sisi tumeziweka kwenye ile kundi, hatuzitofautishi kwamba hii sijui ni kanisa, hii ni shule, zote ni taasisi.
Okay.
Kwa hiyo hizo bei inayotumika sasa hivi tunayoendelea nayo ni 2760. Lakini bei inayoenda kuanza kutumika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kwa mwaka huu wa kwanza wa bei itakuwa ni shilingi 3060.
Okay.
360. Kwa hiyo kuna ongezeko kama la shilingi 500 hivyo kwenye hizi bei mbili. Lakini pia tuna kundi linaitwa la biashara au commercial. Wao hawa bei zao ilikuwa ni 2790. Lakini bei inayoenda kuanza kutumika mwezi ujao of course itakuwa ni shilingi 3100, ambayo ni kama ongezeko kama la shilingi 400 na kitu hivi.
Okay.
Lakini kundi lingine tunaita ni viwanda au industrial kwa maana nyingine. Hao walikuwa na shilingi 2850, sasa hivi wanaenda kuanza na 3160.
Okay.
Yeah, kuna ongezeko hapo pia ni kama la shilingi 400, 420 hivi.
Okay.
Na kundi la mwisho ni hili linaita lililobaki bottling au viwanda vya vinywaji vya chupa.
Okay.
Wao walikuwa wanatumia kwa bili, yani kwa bei ya mwisho watakayotumia mwezi huu ilikuwa ni 3750, lakini kwa mwaka ujao wa fedha itakuwa ni 4160.
4,000?
160.
Okay.
Ya, ongezeko kama shilingi 550.
Sawa, kuna kitu ambacho umekitaja hapo, lakini labda kwa faida pia ya mtazamaji ukirudie tena, umesema mkurugenzi, umesema kwa hiyo bei hizi kwa upande wa domestic users, of course watu wa nyumbani, watu wa magati, watu wa taasisi, watu wa biashara, watu wa viwanda vya vinywaji vya chupa, hizi zinaanza kutumika lini rasmi hizi bei sasa?
Hizi bei bwana zinaanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2026.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo ndio maana tunapopata fursa kama hii ya kutoa elimu kwa jamii, tunaona bora tutoe elimu kwa sababu tuna takriban wiki 3.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 tunapoanza kutoa bili za mwezi wa 7 tutaanza kutumia bei hizi mpya.
Ndio.
Yeah. Na labda kuiweka vizuri kwa sababu sisi SHUWASA huwa tunatoa bili zetu za maji tarehe 20 ya kila mwezi. Kwa hiyo manake tarehe 20 ya mwezi wa 7 ndipo tutaanza kutumia bei hizi. Lakini kwa maana ya mwezi huu wa 6 tulionao ambao sisi ndio tunamaliza mwaka wa fedha wa serikali, tutaendelea kutumia bei zilizopo za sasa. Lakini itakapofika tarehe 1 mwezi wa 7 kutakuwa nayo mabadiliko sasa, tutaanza kutumia hizo bei mpya.
Okay, na kuna kitu ambacho nitaka kujua pia, sasa hii ni kwa lita au ni kwa kitu gani? Yaani hizi bei hizi. Yaani kwa mfano kwa nyumbani labda hii bei ya elfu moja na mia, sasa hivi ni kutoka 1740 mpaka 1840. Hii ni kwa, yani kwa ujazo gani?
Kwa mita 1 ya ujazo kwa lita 1000.
Okay. Lita 1000. Okay. Lita 1000 ni kama ndoo, ni kama ndoo ngapi? Okay, sasa ni kama ndoo 50.
Ndoo 50. Ndoo 50 za lita 20.
Ndoo 50 za lita. Okay, usijali, sawa. Sasa mtazamaji, wewe ni mfuatiliaji wa kipindi hiki, ni vyema pia ukatuandikia ujumbe wako mfupi na namba yetu ni 0763, mnapiga simu lakini naomba mniandikie ujumbe wenu mfupi namba 0763 74 92 86. Venita, naomba uiweke hapo, namba yangu ni 0763 74 92 86. Tupo na ndugu Yusuf Katopola ambaye ni mkurugenzi mtendaji SHUWASA. Vilevile tupo na Ruben Mwandumbya ambaye ni mkurugenzi huduma kwa wateja kutoka SHUWASA. Na kikubwa zaidi leo tukiangazia siku ya mazingira duniani, lakini tunaangalia matumizi sahihi ya maji, huduma ya maji, lakini pia bei mpya ambazo SHUWASA kimsingi imekubaliana na wananchi, lakini pia mamlaka husika, ili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 basi ziweze kuanza kutumika. Sasa sambamba na hili wananchi wakati mwingine wanakuwa wagumu sana kwenye kulipia maji, lakini kuhitaji huduma wanahitaji. Wito wenu ni upi hapo? Mnawaambia nini? Karibu.
Ya, pale SHUWASA tuna msemo unaosema tuna msemo unaosema kwamba Maji ni huduma, lakini pia maji ni gharama pia, na huwa tunaendelea kwa kusema yalipie ili yakutunze hayo maji. Kwa hiyo wito ambao unaweza kuutoa kwa jamii ya Watanzania wote, kwa sababu wote tunatumia maji, ni kwamba mamlaka za maji nchini zinajiendesha zenyewe.
Ndio.
Serikali imeziunda mamlaka za maji ikiwa zinajitegemea. Ukiondoa tu sehemu ya uwekezaji ambayo serikali inaweka fedha, lakini shughuli nyingine zote za kila siku mamlaka za maji zinajitegemea. Kwa hiyo wito ambao unaweza kuutoa kwa jamii ni kwamba watusaidie ili huduma iwe endelevu, huduma inatakiwa ilipiwe. Inatakiwa ilipiwe. Kwa hiyo tutajitahidi, nikizungumzia SHUWASA sasa, tutajitahidi kutoa huduma ambayo ni bora, maji yapatikane kwa uhakika kwa jamii tunazozihudumia, lakini sasa na wao wawe wepesi kugharamia au kulipia ile huduma ambayo wanakuwa wameipata.
Ndio.
Kwa kufanya hivyo, mamlaka zitakuwa zinajitahidi kutoa huduma ambayo ni endelevu, na niseme jamii ya sasa hata ijayo itafaidika na huduma hii ambayo tunaitoa.
Ndio.
Lakini kama itatokea changamoto ya wao kugharamia hii huduma, basi nadhani tunaweza kuwa na wakati mgumu sana hata sisi pia katika kutoa hii huduma, kwa sababu kama nilivyosema, kujiendesha inamaanisha ni pamoja na kulipa mishahara watumishi, lakini pia na shughuli nyingine nyingi. Nikichukulia kwa mfano sisi SHUWASA, maji tunayatoa sehemu mbili. Kwanza tunazalisha wenyewe, na kuzalisha maana yake inatakiwa tulipie umeme na madawa, lakini pia tunanunua kutoka kwa mamlaka jirani pale.
Ndio. Ndio.
Inatakiwa pia tulipe hizo fedha ili wale wenzetu pia nao waweze kujiendesha, lakini waweze kutuhudumia sisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wito mkubwa ni kwamba tuendelee kushirikiana, waendelee kulipia huduma na huduma hii iweze kuwa endelevu.
Mzee wa huduma kwa wateja, nitamani pia na wewe pia uliongelee kwamba inawezekana wakati mwingine wananchi wakaona kwamba sasa hii bei imetoka, yani sawa, lakini sasa justification ni kwamba labda unajua watu wengi wanaamini kwamba labda serikali inaweka pesa yani kwenye hizi mamlaka ziendeshe zijiendeshe zifanye nini, lakini wanashindwa kujua kwamba labda mteja mwenyewe ndo anayefanya hizi mamlaka zifanye kazi ipasavyo. Sasa haya aliyosema mkurugenzi ni sahihi, lakini pia inawezekana labda kuna mengine ambayo unataka kuyaongeza ili mtumiaji, lakini kwa sababu hizi mamlaka pia ziko maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
Yeah.
Karibu.
Asante. Alichokisema mkurugenzi hapa ni sawa, asilimia zote ni sawa. Ni kweli sisi mamlaka, ukishaitwa tu mamlaka maanake unatakiwa ujitegemee. Kwa hiyo ukiacha tu ile gharama ya uwekezaji ambayo serikali na upanuzi wa huduma kwa wakati mwingine hasa kwa zile kubwa, lakini kwa shughuli zingine zote mamlaka tunajitegemea, mishahara, uendeshaji, yaani kila kitu tunajitegemea.
Okay. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hizi bei za maji tunazozizungumzia zimeongezeka. Sisi tulizipropose hizi kwa sababu bei tulizokuwa tunatumia awali zilianza mwaka 2018 na zitakiwa kuisha 2021. Kwa hiyo baada ya pale ilitakiwa ndio tukawa tumeanza kuandaa hizi bei ambazo sasa bahati nzuri au bahati ya kawaida baadaye zianze 2022, baada ya zile kuisha tumekuja kuzipata sasa 2026.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hata gharama za uendeshaji zilizokuwa wakati ule sasa, kwa mfano labda 2018 wakati unafanya kuangalia expenditure, yani matumizi ya ofisi ya mamlaka, inawezekana bei ya mafuta wakati ule labda ilikuwa 1800 au 1400, lakini tumeendelea kutumia hizo bei.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi unakuta mafuta ya kushafika shilingi 3000.
Ndio.
Madawa kilo moja labda ilikuwa ni 3800 wakati huo, sasa hivi unavyoongelea iko 7000 na kitu. Kwa hiyo gharama zimekusha double.
Ndio.
Na hizi bei za maji kijani jinsi zilivyo, kwa lugha nyingine ya wenzetu wanaita ni full cost recovery. Yaani ni mwananchi anachangia gharama za uendeshaji.
Ndio.
Kwa sababu serikali haipo, manake hizi bei za maji hazina faida. Anaweza kusema wanaongeza, mamlaka zinaongeza bei ili ziweze kupata faida. Mdhibiti EWURA hawezi kukubali nyinyi sisi tufanye biashara ambayo ina faida kwa expense mwananchi aumie.
Okay, yeah, ndio. Okay, yeah, yes.
Kwa hiyo hata yeye mnapowasilisha hiyo proposal yenu ya haya mapendekezo ya mpango kazi, mpango biashara na bei mnazopendekeza, anachukua muda mrefu kuzifanyia ule uchambuzi mpaka hakikisha kwamba kweli gharama zilizopo ndio mahitaji ya fedha ambayo SHUWASA anayahitaji.
Ndio.
Kwa hiyo hata bei inatakiwa iwe kiasi hiki. Ndio maana mwanzo nisema unaweza ukaomba shilingi 100 Hata siku moja. Sijui kama kwenye historia ya tangu EWURA ameanza kuwa mdhibiti wa hii sekta kwamba kuna mamlaka iliwahi kuomba shilingi 100 ikapewa 100 au iliomba 100 ikapewa 110. Never. Wanafanya uchambuzi wa kina kwa muda wa kutosha, ndio baadaye mnapewa bei. Kwa mfano hizi tunazoomba sasa hivi, hizi tulizopewa sasa hivi, wakati tunaomba kipindi kile sisi tulipendekeza 2000 na zaidi, 2500, lakini ilikuwa 2023. Sasa hivi 2026 tumepewa 1840. Kwa hiyo kunakuwa na uchambuzi wa kina, lakini lazima zihakikiwe kwamba zinarudisha gharama za uendeshaji, hakuna faida yoyote.
Sawa, natamani pia nijue mnawashauri nini wananchi kwenye matumizi, kwa sababu sasa maji ni kama ulivyosema, maji ni huduma, lakini maji ni gharama pia. Lakini natamani mwashauri wananchi matumizi sahihi ya maji. Kuna watu ambao kiukweli maji wanatumia vibaya, niseme hivyo. Na hawajui pia pengine labda hiyo pesa ambayo analipia labda ni maji kiasi gani na kiwango gani, lakini yanatakiwa atumiwe kwa matumizi sahihi. Na leo tukiangazia siku ya mazingira. Karibuni sana.
Asante sana. Ni kweli, na mimi niseme njia nzuri ya kuwashauri wananchi jinsi ya kutumia maji vizuri kwenye kila nyumba.
Ndio.
Nikichukulia sisi SHUWASA, kwenye kila nyumba kila mwananchi tumeweka mita ya maji.
Ndio. Ndio.
Njia nzuri kabisa ya kucontrol maji ni kuhakikisha kama mtu ana muda,
Ndio.
basi angalau kila siku asubuhi au jioni achukue vipimo kwenye ile mita kama ana muda.
Ndio.
Kama hana muda, basi angalau kwa wiki mara moja katika zile siku za mwisho wa juma asome pale kwenye mita pale.
Ndio.
Hii inasaidia sana kuona labda kwa siku moja au kwa wiki moja nimetumia maji kiasi gani, kwa sababu mwisho wa siku SHUWASA itakaposoma ile mita itamtumia ujumbe, Bwana Yusuf, kwa mwezi huu wa 6 umetumia uniti 20, nenda hakiki kwenye mita yako.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa kama una utamaduni wa kuchukua vile vipimo, manake utasema kweli SHUWASA amenitumia uniti 20 na mimi kwangu kuna uniti 20.
Ndio.
Lakini inakusaidia pia kuona kwamba mbona leo siku moja tu nimetumia uniti 20, kuna shida gani? Ambayo inaweza kukupa tahadhari na kuangalia labda kuna sehemu inavuja au chooni au sehemu yoyote ile. Kwa sababu shida ni kwamba mita itakaposoma tu hakuna jinsi SHUWASA inaweza ikarudisha hizo unit nyuma. Kwa hiyo mimi ninachoweza kushauri wananchi, tutumie mita vizuri, tuzisome vizuri. Sisi SHUWASA tumejitahidi mara kadhaa kutoa elimu juu ya usomaji wa mita kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu maji kwa kweli ni gharama na ni vizuri kutumia kiasi halisi cha maji. Unajua changamoto nyingine inayokuja, kwa mfano nikichukulia kwa wazazi, mara nyingi tunaacha watoto labda wananawa kwenye mabeseni yale ya kunawia, au tunawaacha wanaoga wenyewe mabafuni, hakuna mtu anafuatilia, hakuna mtu anawaangalia wakati wanaoga.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Watoto wanaweza wakaoga wakaacha mabomba yanamwaga maji ya.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo nadhani hivi vitu ni vitu vya kuangalia ili kuwa na matumizi sahihi ya maji na hatimaye kupunguza kiasi cha maji kinachotumika na kupunguza gharama pia.
Asante sana. Lakini kuna hii ya mtu mtumiaji maji anatumia alafu yanakatika ghafla alafu anaacha bomba lipo wazi. Hiyo na yenyewe pia sio ina shida kubwa sana kwenye, yani ni namna pia kutumia maji sahihi, kwa sababu anapoacha pengine labda amefungua ile koki, inawezekana akawa juu pia, kumbe inawezekana wakati mwingine pia mita ikawa inazunguka, si ndio? Sawa, lakini nitaka pia tuliongelee hili la kulinda miundombinu sasa. Manake uharibifu wa mazingira unaenda sambamba na watu labda wanatengeneza barabara, watu wengine labda wanafanya shughuli la usafi ni majumbani, wanakata mabomba. Mvua inaponyesha hawajui kwamba pia maji yanachafuka kwa njia hiyo. Sema hapo bomba limepasuka, mfereji unapita, maji taka yanaingia mle, yanaingia kwenye maji. Watu wengine wanaamini kwamba yale maji yanaweza akachota tu kwenye bomba akanywa. Wamepata tatizo pia. Na hili pia mnawashaurije katika kulinda miundombinu ya maji pia?
Sawa. Ruben, kuache uendelee sasa. Alafu
Ya, nashukuru.
Mtiririko.
nitaongezea yeye maana naongea sana.
Sawa sawa, karibu sana Robert.
Nakushukuru. Ni kweli kwenye matengenezo ya miundombinu
Ndio.
huo uharibifu hautokea. Inaweza kuwa ni matengenezo ya taasisi, tukiwa na maana labda TARURA, TANROADS au wenzetu wa miundombinu wa simu, ndio, au hizi shughuli zingine za nyumbani.
Ndio. Shangaa bomba limefyatuliwa, ndio.
Kwa mfano unaweza kukuta kuna mwananchi labda alikuwa anachimba labda shimo la taka.
Ndio.
Aidha yeye ni mwenyeji au mgeni, lakini hajui kama lile eneo pale kuna mabomba yamepita.
Okay.
Kwa hiyo inaweza ikatokea katoboa lile bomba. Sasa ikitokea limetobolewa alafu likapata ile nafasi ya kuja kurekebishwa na SHUWASA, tunasema ni nafuu, lakini kuliko mtu akatoboa labda sio sana akaamua sasa hii SHUWASA wakija au MWAUWASA wakija hapa itakuwa shughuli. Unaweza kukuta mtu anaamua kufunga mipira alafu bomba linabaki kule chini. Kwa hiyo linaweza kuendelea kuvuja au linaweza likapitisha maji mengine, ndio hiyo unayosema inaweza ikanyesha mvua, uchafu mwingine ukacontaminate na maji ambayo ni masafi. Lakini sasa kwa sababu mimi naamini kwamba maji ya bomba ni safi, nikichota tu kwenye bomba na kunywa, lakini kumbe kuna shida tena tayari pale.
Yeah. Yako contaminated. Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja itakuja kugundulika kwamba aidha kama ni magonjwa ya mlipuko au na nini. Sisi SHUWASA tunaweza kusema sisi maji yetu ni salama kwa sababu haya maji yanapimwa kila siku, kila mwezi.
Ndio.
Tunafanya hiyo nani hiyo monitoring.
Okay.
Tunachukua sample. Kwa hiyo unaweza kukuta hilo sio eneo la sample, na kwa sababu ni eneo, ni sehemu ndogo inapoenda yale maji, tunasema sisi hiyo issue hatuijui, lakini kumbe ipo na imesambazwa kutokana na maji.
Sahihi. Ndio.
Lakini pia kwenye issue ya matengenezo ya miundombinu ya taasisi nyingine inatokea sana. Yaani na hiyo sijui labda kwa wenzetu mamlaka zingine, lakini sisi pale Shinyanga inatokea. TARURA anafanya matengenezo, lakini sio TARURA exact, ni mkandarasi kapewa kazi kule mtaani. Kwa hiyo akifika anazamisha jembe anaparua.
Miundombinu inaharibika.
Kuna miundombinu ya taasisi nyingine hajali. Kwa hiyo pale unakuta mamlaka pia inaingia hasara, lakini wananchi kuna muda wanakosa huduma kwa muda mrefu kwa sababu lazima agharamie hivi.
Gharama hizo. Yeah. Yeah.
Sasa na sisi kama taasisi huwezi kusema tunamsubiri huyu mkandarasi arekebishe haya mabomba wananchi wapate huduma. Inaweza ikachukua zaidi ya siku moja. Sasa mtu hawezi mwananchi hawezi kukosa maji kwa muda wote, inabidi tufanye wenyewe sasa SHUWASA.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa
Yeah. Sasa mkurugenzi ulisema utaliongezea pia, karibu.
Asante sana. Nitaka tu niongezee ni kwamba kama alivyosema mwenzangu Ruben, inaleta pia usumbufu najua kwa jamii.
Ndio.
Jamii haielewi nini kinaendelea katika sehemu ya mji. Kwa hiyo wao wataleta lawama zote kwa mamlaka, sisi hatuna maji na wakati mwingine sisi hatuko na taarifa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kushirikiana kulinda miundombinu ya maji yote. Miundombinu yote ya maji ni muhimu sana kulinda kama jamii. Na mimi niseme kwa Shinyanga, pamoja na Ruben ameelezea, lakini niwashukuru wananchi wa Shinyanga kwa sababu wamekuwa wepesi katika kutupa taarifa na sisi pia kuzifikia kwa wakati, na baadaye kuhakikisha kwamba lile lengo la msingi la mamlaka la kuhakikisha huduma ya maji inapatikana kwa jamii linaendelea kuwepo.
Ndio.
Lakini ulinzi wa miundombinu ya maji ni kitu cha msingi sana kwa jamii yoyote ya Watanzania.
Samuel Mwanitega nipo Utengule, Mbalizi, Mbeya, anasema kupanda kwa hiyo bei mpya ya maji ni kwa mkoa huo tu au ni kwa Tanzania nzima?
Mabadiliko haya ni ya Shinyanga tu.
Okay.
Sio ya Tanzania nzima. Naam.
Sawa. Sasa hapa kuna mtu ameniandikia ujumbe mfupi lakini sio ni wa Mbezi, sio wa Shinyanga.
Wa Shinyanga, okay.
Mimi Naomi nipo wilaya ya Magu, kijiji cha Kahangala. Je, na sisi kwetu bei imebadilika? Na kama imebadilika ni ngapi kwa unit? Alafu maji haji kwa wakati, shida ni nini hapa kwetu? Nataka nijue. Hii ni Magu sasa, kijiji cha Kahangala.
Okay.
Sasa tunachokiongelea hapa ni Shinyanga, eh?
yeah.
Ya, kwa hiyo sio.
Labda tunachoweza kukifanya tunote hayo maeneo, kwa sababu pia tunawasiliana na wenzetu, basi tutawaambia.
Okay. Yeah. Huyu sasa huyu amesema anapatikana wilaya ya Magu, kijiji cha Kahangala.
Okay. Kahangala Magu.
Ehe.
Sawa.
Na yule mwingine bwana huyu okay. Huyu mwingine alisema anaitwa sawa, alisema anaitwa nani? Maji Mbezi sokoni. Huyu alisema ni Mbezi sokoni sasa, lakini anasema maji hayatoki sasa hivi mwezi wa pili, mnatusaidiaje?
Okay.
Sasa huko ni Mbezi.
Sawa.
Samuel Mwanitega aliyosema kwamba je, Mwanitega yeye alisema kupanda kwa hiyo bei mpya maji ni kwa mkoa huo tu au ni kwa Tanzania nzima? Huyu sisi tushamjibu.
Lakini anasema naitwa Jackson, nipo Ibadakuli. Napenda kumuuliza mkurugenzi, siku mafuta yakishuka bei, na je hiyo gharama ya maji iliyoongezeka itashuka au itakaa huko huko kwenye kenchi? Huyu tumjibu Bwana Johnson huyu yupo Ibadakuli.
Bwana Jackson Johnson. Okay, Bwana Johnson bwana, bei ya mafuta ikishuka, bei ya maji haitashuka. Kwa sababu hizi bei zimetolewa, ziko za miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo haziwezi kushuka mpaka muda utakapokwisha.
Sawa, niandikie ujumbe wako mfupi, andika uwezavyo nami nitausoma ujumbe wako. Habari za leo, SHUWASA inakuja na mpango kazi gani wa ulipiaji wa maji kama ilivyo kwenye bili za umeme? Naitwa Mwalimu Nkyandwale, nipo Sumbawanga. Niandikie ujumbe wako mfupi na nataka pia nipate message kutoka pale Shinyanga zaidi. Kwa hiyo niandikie ujumbe wako mfupi, jina lako ni nani na ujumbe huo unaotuma ukiwa wapi, kama una swali na maoni na ushauri, nipo na wahusika kabisa. Yaani ukiuliza swali hawa wanakupa majibu ambayo ni sahihi kabisa, hayana kona kona, labda kwa BJ, labda yapita au kwa nani, hawa wanakupa majibu moja kwa moja. Kwa hiyo namba yangu ni 0763 74 92 87. Bado muda upo wa kutosha. Naam, lakini wakati tukiongelea haya ni vyema pia tukaongelea pia, wakati nikisubiri pia ujumbe mfupi uweze kuingia hapa, na pengine kama mtu ataweza kupiga nitaweza kumsikiliza. Nitamani pia kujua pia uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Hii ni jambo ambalo natamani mlisisitize sana, kwa sababu vyanzo vya maji ndio vinatengenezea maji. Kuna sehemu ambayo nyewe mnayapata maji, vyanzo vya maji vipo, mtataja hapa watu kuweza kulinda vyanzo hivyo.
Naam.
Karibuni sana.
Sawa, asante. Nitaanza kama ulivyosema, maji yanatoka mbali.
Ndio. Ndio.
Nikizungumzia Shinyanga, Shinyanga inajulikana ni kame, kwa hiyo maji yanatoka mbali mpaka kufika pale.
Ndio.
Lakini nikizungumzia pia Shinyanga tena, Shinyanga pale tuna bwawa la maji kubwa tu linafahamika kama Ning'wa.
Ndio.
Sasa jambo moja la msingi kabisa katika utunzaji wa mazingira, kuna hii changamoto ya ukataji wa miti. Mimi wakati nakuja Shinyanga niliambiwa huku Usukumani kuna utamaduni mkubwa sana wa watu kukata miti, lakini hawapandi miti mingine. Na niwashukuru baadhi ya viongozi wa serikali waliopita Shinyanga pale kwa miaka ambayo mimi nimekaa, kulikuwa kuna kampeni kubwa sana ya kupanda miti ambayo hata sisi pia tumeiendeleza. Kwa hiyo pamoja na masuala mengine ya utunzaji wa vyanzo vya maji na nini, lakini na mimi nilitaka niungane na kampeni ile ya Mheshimiwa Rais ya kupanda miti nchi nzima.
Ndio. Ndio.
Sisi pale SHUWASA katika lile bwawa letu la Ning'wa tumejitahidi kupanda miti angalau 5,000 kwa kila mwezi.
Okay.
Changamoto tunayopata ni kwamba tunapanda miti alafu anapitisha watu mifugo. Inakula ile inakula ile miti.
Changamoto kubwa sana hiyo. Ndio. Yeah. Yeah.
Miti sasa haikui. Lakini tunatumia gharama kubwa, tunapanda miti tutunze sio tu vyanzo vya maji, tutunze mazingira kwa ujumla kama ulivyosema, lakini bado inakuwa ni changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo niendelee kutoa msisitizo kwa jamii yote ya Watanzania, kwa sababu leo tunaadhimisha siku ya mazingira duniani.
Ndio, ndio.
Ni muhimu sana kutunza mazingira yote kwa ujumla wake. Hata majumbani kwetu tunasisitizwa tupande miti, tufanyeni hivyo. Huku maeneo ya kanda ya Ziwa, nikizungumzia kwa mfano mikoa kama Shinyanga labda na Simiyu hapa ambako miti imekuwa changamoto, ni muhimu sana kupanda miti ili kuwa na mazingira ambayo ni bora. Vinginevyo tunaandaa jangwa, mvua zitaendelea kupotea, vyakula havitapatikana, maji hayatapatikana na maisha yataenda kuwa magumu sana kule mbele ya safari.
Sawa, nimsikize mtazamaji wangu. Habari za asubuhi. Mtazamaji, habari za asubuhi.
Salama.
Naomba kufahamu jina lako ni nani na upo wapi, na tafadhali sana naomba maoni yako kwa ufupi. Karibu sana tafadhali. Sawa, unapotupigia simu tuambie jina lako ni nani na upo wapi. Nenda moja kwa moja kwenye mjadala tafadhali sana, ili kuweza kuepusha kumaliza muda na kuweza kuwanyima nafasi wengine ambao wana nia ya kuweza kufanya hivyo. Nzuri tu. Samuel Mwanitega amerejea tena, yupo Utengule Mbalizi Mbeya, anasema huku kwetu yupo baba mmoja anaifungua mita alafu anaiunganisha mpira, anamwagilia miti na maua kuzunguka nyumba yake. Je, mnazungumziaje watu kama hao? Sasa nipokee simu hii. Okay, mtazamaji, habari za asubuhi. Halo.
Halo.
Habari?
Marabani, nani na upo wapi?
Mimi hapa jina langu Adamu, nimeona namba yako kwenye TV.
Basi sawa, huyo malaika na wenyewe wapo kwenye kipindi hiki pia. Anaitwa Sospita Manyesha, nipo Mhunze Kishapu, Shinyanga.
Wamefunga shule hao.
Ni kwa nini ongezeko hili ni kwa Shinyanga tu, halafu kwa nini gharama za kuvuta maji ziko juu sana ili hali wao wanatoa huduma kama ilivyo kwa shirika la umeme? Kwa nini gharama zisiwe juu yao? Pia wanapopeleka huduma ya maji sehemu fulani halafu vijiji vinavyopitiwa na mradi huo vinaachwa bila maji, hawaoni kuwa ni sababu ya wananchi kuhujumu mradi? Limesikika vizuri eh? Bwana Sospita huyo kutoka Mhunze. Lakini anasema mmesema maji yatauzwa, mwingine huyo, mmesema maji sasa yatauzwa 1840. Je, kwa nini hapa kama manispaa tunauziwa 2089 au hiyo bei ni kwa ajili ya Shinyanga manispaa tu? Naitwa Jackson Kalugendo kutoka Kahama. Jina lenyewe mmelisikia vizuri eh?
Naam.
Mtangazaji, swali langu sawa, ile ambayo alisema kwamba habari za leo SHUWASA inakuja na mpango kazi gani wa ulipiaji wa maji kama ilivyo kwenye bili za umeme? Haya, litajibiwa. Kaka, habari za asubuhi. Samani kaka, naomba uulize viongozi, eti ni kweli kama maji yakiwa amekata alafu ukaacha bomba wazi, mita inakuwa inasoma ama bili inasimama? Mimi Cosmas binafsi nimpongeze sana mkurugenzi wa SHUWASA, huyu bwana ni mchapakazi sana, hongera sana. Nipo Shinyanga. Naitwa Dafa, nipo Lushoto, nahitaji huduma ya maji. Nilichimba mtaro, nilinunua bomba, fundi kagoma na nadai kwa nini ninunue bomba? Yupo Lushoto huko. Aya, sawa. Sasa maswali ni mengi sana, lakini walau kwa ajili ya muda naomba tuanze na haya, manake muda umekimbia, sije nikavutwa shati na Victor hapa. Karibu walau kwa ufupi, kwa dakika mbili. Haya,
Nilitaka kwanza mwenzangu Ruben azungumzie la yule bwana Samuel ambalo alisema kuna baba anatoa mita anaweka chini anaunga mpira anamwagilia maua.
kwa dakika moja tafadhali sana,
Ruben, kama unaweza kuelezea kwa ufupi.
Nashukuru.
kwa ufupi sana.
Hiyo kiuhakika yani moja kwa moja ni wizi. Ya, huo ni wizi wa maji na ambao pia katika sheria ya maji inazungumzia adhabu zilizomo mle, lakini nyingi au hizo adhabu zinaambatana, aidha utalipa faini,
Ndio. Ndio.
utahukumiwa kifungo au kifungo na faini.
Ndio.
Na kiwango cha chini zinaanza nadhani shilingi 500,000 mpaka milioni 50 kutegemea na kosa, ukubwa wa kosa na kosa linasadikika limefanywa kwa muda gani.
Ndio. Ndio.
Lakini kutoa mita pale ilipo ili isiweze kupima maji, unaiweka chini ili umwagilie miti, maana yake ndio kama nilivyosema, huo ni wizi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yeah, ni wizi wa maji.
Tuende kwa mengine. Amesema ni Mbeya, lakini hii pia ni maelekezo pia kwa pale watu ambao wana tabia kama hizo Shinyanga eh?
Yes.
Yeah, of course, yeah.
Sawa, ehe.
Yeah, asante. Na mengine mimi nitaelezea pia kwa ufupi.
Walau kwa ufupi.
La kwanza nikianza na Sospita.
Ndio.
Kwanza ni kweli bei ni ya mamlaka ya maji ya Shinyanga peke yake.
Ndio. Ndio.
Na huyo aliyezungumzia Kahama wanalipa 2089 ni kweli, kwa sababu Kahama kuna mamlaka nyingine na Shinyanga pia kuna mamlaka nyingine.
Ndio.
Na mwisho niseme tu mamlaka ya maji Shinyanga ina mpango wa kutumia mita za malipo ya kabla. Tumeshaanza, nyingine tumeshaziagiza, tutaanza kuzifunga mwezi huu wa 6 na nyingine mwezi wa 7, lakini tutaendelea kuzifunga polepole kwa sababu zenyewe gharama yake ni kubwa. Na mwisho kabisa niwaambie tu, maji yanapokatika ni bora ukafunga bomba, usiliache wazi, kwa sababu haujui muda gani maji yatarudi, na maana maji yatamwagika, na yakimwagika mita itasoma na utatakiwa maji uyalipie na itakuwa ni hasara. Asante sana Bwana Bernard.
Ulikuwa na la kuongeza au niangalie pia tena ujumbe mwingine ambao ninao hapa, Bwana Ruben?
Nafikiri uliangalia tu ujumbe.
Anasema naitwa Wilbord Msilingwa toka Rukwa Sumbawanga. Mwanzoni tulisikia mfumo wa maji utawekwa kama ilivyo kwenye mfumo wa umeme. Hii ikoje? Yani safari imeishia njiani au utaratibu umefikia wapi? Amejibu mkurugenzi vizuri. Ile la mita.
Hapana, huyu anazungumzia grid ya maji ambayo wizara sasa hivi ina mpango wa grid.
Okay.
Gridi ya maji ndio anachokizungumzia. Mpango bado upo, haujaisha.
Okay.
Unaendelea.
Naitwa Neema Patrick, nipo Iringa. Kwa nini ukinunua vifaa vyako mwenyewe ukiita mafundi wanakataa kukufanyia kazi? Sasa huyu yupo Iringa, ametoa experience ya Iringa. Inawezekana labda Shinyanga ikawepo pia hii, na ninyi mnaliongeleaje?
Na sisi pia tunakataza kwa sababu tunataka kulinda viwango vya vifaa vya maunganisho vinavyotumika. Ukiruhusu kila mtu anunue, wengine wananunua mabomba ya viwango vya chini na inapelekea hasara kwa mamlaka.
Okay.
Ndio maana mamlaka za maji zote zinakataa mtu ajinunulie vifaa.
Mimi Cosmas binafsi nampongeza sana mkurugenzi wa SHUWASA. Huyu bwana ni mchapakazi sana, hongera sana. Lakini mimi niko Morogoro sasa, ila Morogoro naomba nisilisome. Naitwa Jagadi Seleli. Nawapata vizuri sana kwa kipindi kizuri, nawapongeza sana. Emmanuel Filipo wa Katavi, Tanzania. Sasa kama bei ya maji haitashuka kama mafuta yakishuka, huoni kama panda kwa bei ya mafuta ni kisingizio cha ninyi kupandisha bei ya maji? Haya. Ila okay, ameuliza hilo kwamba haitashuka kama mafuta yakishuka, huoni kama kupanda kwa bei ya maji ni kisingizio cha ninyi kupandisha bei ya maji?
Lakini sisi Ruben hatujapandisha bei kwa sababu ya kupanda kwa bei ya mafuta.
Na hujaitaja hiyo.
Imetokea tu wakati.
Yohana kutoka Simanjiro, maoni yangu ni kujifunza kupitia ujenzi wa makazi ya Simanjiro, yaani ukijenga lazima uvute maji, sawa. Samani, kwani uniti moja ya maji kwa Kahama ni shilingi ngapi? Sawa tu Kahama. Kuna mamlaka nyingine kule.
Kweli. Yeah.
Lakini kama mnaweza mkarespond si mbaya kwa Shinyanga uniti moja
Kwa Kahama sasa hivi uniti moja ni kama alivyosema, kuna mwananchi mmoja ameuliza hapo, alikuwa anajaribu kukompea Shinyanga na kwamba Shinyanga 1800, Kahama 1060,
Hiyo inabidi
2000 na kitu.
2060. Kwa hiyo hiyo ndio bei ya uniti moja.
Naitwa Edi kutoka Tabora. Leo napata vizuri sana, hongereni sana kwa kipindi kizuri na tumejifunza mambo mengi. Naitwa Petro Badio kutoka nipo Chato. Sisi bomba lilipasuka wananchi tukato. Lakini kuna lile ambalo amesema, ameuliza mtazamaji mmoja kwamba kwa mfano bomba akiliacha wazi likawa linazunguka tu, hapo vipi? Si inasoma pia?
Ya, inasoma.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba maji yakikatika au ukimaliza kutumia maji funga.
funga. Yes.
Funga bomba ya.
Funga.
Sawa, sasa tuhitimishe. Tunahitimishaje? Tuanze kwa Ruben alafu tutamaliza na kwa bosi hapo tuweze kumaliza kipindi chetu kwa siku ya leo. Karibu.
Sawa, nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi kwa upande wangu kama mkurugenzi wa huduma kwa wateja, konseni yetu sisi ni alishaisema mkuu hapa mwanzo, huduma tuilipie.
Ndio.
Ya, ukilipia huduma ndio inaweza uwepo wake ukaendelea kuwa endelevu, kwa sababu tu hizi maji ni gharama, na ili yawe safi na salama kuna vitu vingi ndani yake ambavyo ni gharama pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukiweza na sisi kuzisapoti, kuzipa, yani tuseme kuzisapoti mamlaka ziweze kutoa huduma ambayo ni endelevu, nadhani tunakuwa kama wateja tunakuwa tumetimiza wajibu wetu. Kwa hiyo tunapopata tu zile ankara za matumizi yetu ya maji, ni vizuri tu ukalipa mapema, yani isisubiriane ile ya matangazo mengi kusukuma na sukumana. Hii ni huduma ya msingi sana, na mfikiri hata kwenye familia inatakiwa ndio iwe ya kwanza kulipiwa.
Sahihi kabisa.
Nakushukuru.
Mkurugenzi, tuhitimishe.
Ya, asante. Asante sana. Mimi nihitimishe kwa kusema kwa jamii ya Tanzania tuendelee kushirikiana kutunza mazingira kwa umoja wetu, tuendelee kuifanya Tanzania kuwa ya kijani. Lakini kwa jamii ya Shinyanga niendelee kuwaomba wana manispaa ya Shinyanga, lakini pia watu wa halmashauri ya Shinyanga tuendelee kutumia maji. Serikali imefanya kazi kubwa, maji yapo ya kutosha, tuendelee kutumia maji, lakini pia tuwe tayari kuyalipia ili huduma iweze kuwa endelevu.
Sawa, na nafikiri kwa mawasiliano zaidi watatembelea pia kurasa zenu za mitandao ya kijamii pia maelezo pia yapo kule.
Bila shaka. Naam. Naam.
Sawa. Na lakini namba za simu zipo kule pia kwenye nani, au mnaweza mkawatajia hapa.
Sawa. Naweza tukawatajia.
Karibu, karibu.
Mimi naweza kutoa ya kwangu.
Okay.
Ni kama mtu wa Shinyanga ana changamoto yoyote kuhusiana na huduma tunayoitoa, anaweza kunipigia moja kwa moja kwenye namba 0737 80 34 33. Nitairudia tena 0737 80 34 33.
Meneja, mkurugenzi unayeongea na wateja kila siku.
Ya, nakushukuru. Na ya kwangu pia ni ya kwangu ni 0672851972.
Tena.
Tairudia 0672851972.
Sawa, mtazamaji, basi hatuna la ziada katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI tukiangazia siku ya mazingira duniani. Juni 5 ni siku ya mazingira, lakini leo kulikuwa kuna mambo haya mawili. Wakati tukiadhimisha siku ya mazingira, pia ni siku ya kupiga vita uvuvi haramu. Yaani njia zote zile ambazo zinatumika kwenye uvuvi ambazo si sahihi. Leo Umoja wa Mataifa unazipiga marufuku, na ndio maana siku hii tunaiadhimisha leo na siku ya mazingira. Lakini kwenye mazingira tukiangazia matumizi sahihi ya maji, umetajiwa bei mpya za maji, mchakato umekwendaje na vitu ambavyo tunatakiwa vizingatie ili rasilimali hii iweze kuwa endelevu kwa Watanzania. Leo nimekuwa na wageni wangu, si wengine bali ni Bwana Yusufu Katopola, ni mkurugenzi mtendaji SHUWASA, lakini pia nimekuwa na Ruben Mwandubya, mkurugenzi huduma kwa mteja SHUWASA. Asante sana kuja kwenye kipindi.
Nakushukuru.
Asante sana.
Hapa ni nyumbani kwenu, wakati mwingine pia mje tu.
Sawa sawa.
Asante sana, tunashukuru.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Asante.
Na wakati mwingine pia na mimi nitakuja Shinyanga pale.
Sawa, karibu sana.
Karibu. Karibu.
Tunakukaribisha sana.
Asante sana. Basi mtazamaji, kwa niaba ya Venita, Lucia Mkono, Elisha Ndalo na wengine walioshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, mimi ni Bernard James BJ. Asante, weekend njema.